Fundisho dhidi ya Majogoo wa Kempo. Aidha unaweza ukaita ni timu ya nyumbani. Bila shaka, bila kupinga, ni kwamba siku ya leo Miamba ndio inakwenda kukutana na dhidi ya Fundisho kutoka kwa timu ya Warundi FS Bilombe, ambapo namba 1 ameshikilia ni Prudence Pili, namba 2 ni Shukuru Hussein Varan, na upande ule wa mlinzi wa kati ni Gradeder. Namba 3 hapo amepiga kijana mahadari sana ni Alex, ambapo nafasi ya siku ya leo amekuwa katika mchezo mzuri sana. Hiyo ndio timu ya Bilombe pamoja na Mako Mkongwe wamesimama vizuri sana hapa. Mwamba ndio huyo, aizo napendelea sana yake na Karimu huyo. Na kwenye upande ya timu ya Fundisho hapa Shukuru pamoja na Safari John Ada Camavinga akiwepo hapo namba 20 mgongoni, ni fundi wa kandanda huyo. Kanoti amesimama vizuri bila kumpinga. Nahodha wa kikosi cha leo ni Salva. Mpatie mali madogo, wapashe ile madogo.
Wewe tutakufukuza kubietu. Mimi natangaza mpira, afu tena anakuja na sauti tena.
Nilikuwa nakuja kupa na hiki hapa. Fanya sasa hivi.
Yeye aje huku
Tuko hapa. Sisi ndo pili hapa. Nisaidie nje. Modo. Unaweza ukaweka hapo kasiti bwana. Amempa tena namba 21. Ameweka mpira mkubwa pembeni sana kumtafuta nahodha. Tafsiri yake kwamba nahodha alichelewa kwenye mpira huu na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Fundisho. Alex ameweka mpira katikati ya uwanja, umekataliwa, umefika kwake namba 7, amemgongia pale mpira mzuri sana pembeni, amempatia Rika, alitamani kupita hivi lakini kama walinzi wa Fundisho wamekwisha onekana kama nyuki, na tafsiri yake kwamba mpira ni wa kuelekea lango la Bilombe. Nahodha kutoka Fundisho amemwekea mtu 7 hapa, tafsiri yake kwamba ametendewa madhambi katikati ya uwanja. Fundi wa kandanda huyo akiwa na ball anajaminia, utazani kwamba ni Bonere namba 5 mgongoni kutoka Bilombe, ameweka mpira kwake Gavi vizuri sana, namba 17 ameweka kando hapa kumtafuta goalkeeper Prudence Pili. Pili ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Shukuru Varane. Varane na Paul. Varane amesukuma mashambulizi hapa, lengo ni kulisaka lango la Fundisho katika kipindi cha kwanza. Mpira umefika kwake namba 11, amecheza vizuri sana hapa na kumwachia Jean. Jean amegusa nipe nikupe. Bilombe ndio anazidi kuwapa pressure ya hali ya juu timu ya Fundisho. Fundi wa kandanda nahodha kutoka Bilombe ameweka mpira kando hapa kumtafuta Alex. Alex amejaza mpira kwa ndani, amebabatiza mtu na lango lipo salama kabisa. Wameanza safari yao Fundisho ameweka mpira kwake namba 80 mgongoni. Guide amerudisha tena kwa namba 17. Namba 17 amejaza mpira kwa ndani, tafsiri yake kwamba umekwenda ndivyo sivyo, na walinzi wa Bilombe wamekwisha onekana kama mvua. Ni Bilombe hapa katika kipindi cha kwanza, naona bado mipira haijafika katika box la Fundisho FC. Jean na ball, Jean na ball amechachafya wa kwanza, amemdanganya hivi, amemgeuza jinsi anavyotaka. Jean Paul ameweka mpira kwa namba 2, namba 2 amekumbana na walinzi kama mvua kumtafuta Rika na ball. Lika pembeni hapa amekutana na mlinzi namba 77, amesimama imara na hatimaye anamzidi ujanja, si mwingine huyo atakuwa ni John. Ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta namba 80, ameweka mpira kando hapo, guide ni guide namba 17 amecheza mpira ndivyo sivyo, mpira bado haujawa na mshike mshike wa hali ya juu. Nikikwambia kwamba katika jioni hii ya leo kila mmoja ni kama anataka kusonga mbele hivi, kwa sababu mechi ya siku ya leo ni kwamba kama matokeo haya yatakwenda hivi, ni kwamba tunaweza tukafika katika hatua ya mikwaju ya penalty. Bilombe kwa umiliki wa ball ameweka mpira pembeni hapa, Amecheza mpira mkubwa kumtafuta namba 2 mgongoni wa Bilombe Alex. Alex alishindwa kufikia mpira huo, tafsiri yake kwamba mpira ni wa kuelekezwa lango la Bilombe. Amerusha mpira mzuri sana kumtafuta namba 10. Namba 10 Yamal, Lamine Yamal na ball ameingia nao kwenye box la Bilombe. Tafsiri yake kwamba walinzi wamekwisha kuja imara hapa, na mgusa nipe nikupe, hatari katika lango la Bilombe. Kipenga kimesikika.
Unaanza pana majina Lamine Yamal.
Bilombe wameanzisha mpira pembeni hapa, amecheza mpira mzuri kumtafuta Rika nahodha huyo fundi wa kandanda amecheza ndivyo sivyo hapa. Tafsiri yake kwamba namba 15 kutoka Bilombe Torres Selemani ndiye aliyemiliki mpira, amecheza ndivyo sivyo hapa. Mpira umefika kwake fundi wa kandanda Guide. Guide na bola amechachafia kwanza na kuweka mali kwake Lamine Yamal. Yamal amecheza tena mpira nipe nikupe kwa namba 21 kutoka Fundisho, wanagusa nipe nikupe sasa, imegongwa upande mwingine wa pili kwa nahodha clean shoot. Tafsiri yake kwamba nipigijie kwa Prudence pili ndiye goli za ndivyo sivyo hapa, amezuiliwa na walinzi kama mvua, lakini wamekwisha kupoteza mali. Jana ball ameweka mpira hapa vizuri kumtafuta Alex. Alex amefikia mpira ule mkubwa. Alex tuona na nini? Alex ameujaza mpira kwa ndani, kama wamekwenda kupishana na gari la mshahara katikati ya barabara. Ameweka tena mpira kumtafuta tena nani? Grade Lol amecheza mpira ndivyo sivyo, na mpira umekwenda ni wa kurushwa kuelekea lango la Fundisho FC. Grade na ball amepewa tena, nipe nikupe, amechachafya wa kwanza wa pili, kama anamdanganya hivi, ameweka mali pembeni hapa, gusa nipe nikupe, Bilombe kwenye umiliki wa ball, ameacha mpira kwake namba 5 mgongoni Etolo Asokolo na ball ameweka mali kumtafuta tena Alex. Alex tena akampa Etolo Asokolo, akamgusia tena Bwaja Jamecheze wa Mazambi hapo, tafsiri yake kwamba simama mpira uendelee. Imewekwa mpira mkubwa hapa kulisaka lango la Fundisho, imekuwa ni mission impossible. Your mission is very impossible. Majogo kwa mswako ni ule ule, mission imeanza tena taratibu, mdogo mdogo ndio mwendo, na nahodha amecheza ndivyo sivyo. Bilombe kwenye umiliki wa ball ameweka mahali pembeni hapa kumtafuta Mulo Viva. Mulo Viva amewekewa tena mpira, gusa ni kugusia namba 7 Blanco. Blanco amekimbia vizuri sana hapa akipambana na mlinzi, amechachafa lakini mlinzi amemzidi ujanja na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Fundisho FC. Kipenga kimesikika kwamba tayari ulikuwa umekwisha otea Mulo Viva. Mpira hapa kwa nahodha namba 77 Salva ameweka mpira tena kwake Guide Salva Guide, naona wamekuwa kama kipingamizi cha kwenda kuzuia riski ya Bilombe katika jioni ya leo. Imekuwa ni misheni ambayo kila mmoja alikuwa kutegemea. Hatari katika lango la Fundisho imewekwa kwake namba 7 mgongoni kutoka Bilombe. Jame chelewa kufikia mpira huo, tafsiri yake kwamba wapinzani waliokumba mpira. Amecheza ndivyo sivyo hapa, yupo chini yupo chini hapa mchezaji wa Bilombe, hali ya juu, maumivu yasiyokuwa na kifani. Ni free kick kuelekea lango la Fundisho FC na mshuhudia Jamasta akisimama hapo tayari kwa ajili ya kuadhibu timu ya Fundisho FC. Nasimama vizuri hapa vijana hawa kutoka Bilombe. Jami ujaza mpira kwa ndani, tafsiri yake kwamba golikipa akamwambia hapa huwezi ukatafuta nyavu kwa namna hiyo, jaribu tena mambo mengine, mtoto mdogo hawezi akatumwa sokoni, ndio tafsiri yake. Wameanzisha safari yao kwa Lamine Yamal, Lamine Yamal na ball amechachafya na kuweka mpira kwa namba 80 mgongoni, Guide na ball, Guide amekataliwa na mlinzi Alex. Tafsiri yake kwamba matokeo bado ni yale yale 0-0 katika uwanja huu wa GH. Aizo napendelea sana kuita uwanja wa Amahoro, uwanja mzuri sana huu. Alex na ball amegusa mpira, amemwachia Lule Grade. Tafsiri yake kwamba mpira umefika kwake Guide, ameweka hapa kwa nahodha Silva, ameweka chini chini hapa, imefikia Yamal, Yamal tena amemgusia Silva, nipe nikupe, hiyo inaitwa kwenye umiliki wa bola, amejaza mpira mkubwa sana kwa ndani. Tafsiri yake kwamba Mpira ulisafiri kama misili ya nyuklia yuka kumtafuta Shukuru Hussein Varan, ameucheza mpira katikati ya uwanja kumtafuta Mulo Viva. Mulo Viva akaweka mali vizuri kwake Shukuru Hussein. Shukuru Hussein na ball tena amegusa hapa kumtafuta namba 5 kutoka Bilombe. Kipenga kimesikika kwamba ametendewa madhambi katikati ya uwanja na mpira ni wa kuelekea lango la Fundisho. Bilombe ndio anakwenda kunufaishwa kwa bao hilo, anakwenda kunufaishwa kwa free kick hiyo. Anacheza mpira mzuri sana kulisaka lango la Fundisho, mpira ukiwa juu kwa juu umejibiwa kwa kichwa, umefika kwake Rika. Fundi wa kandanda amekataliwa na walinzi kutoka Fundisho, wamesimama imara na kupinga mambo yote. Mission impossible kwa Rika kwa siku ya leo, naweza nikatamani kupendelea sana kuita hivyo katika mchezo wa siku ya leo. Bila kusahau ni Mahuzo TV ndio inakuletea matokeo yote, na kwenye upande wa microphone unaweza ukaniita Braziliano. Umewekwa mpira mzuri sana kumtafuta Lamine Yamal. Lamine Yamal akipambana na mlinzi namba 2 Alex, amemzidi ujanja, gonga nipe nikupe, where are you going? Lamine Yamal, unaweza ukakwenda wapi? Ameweka mpira mzuri sana hapa Bilombe kwenye umiliki wa boru, lakini bado malengo hayafikii. Sijaelewa hapa kuna nini, kwa sababu wanagusa mpira ni watafu. Mpira mkubwa umehamishwa katikati ya uwanja, umejibiwa kwa kichwa na walinzi kutoka Fundisho FC namba 22 mgongoni, amechechafa ya kwanza wa pili na kuweka mali pembeni. Bado wanamiliki ni Safari John, ameweka mpira vizuri hapa kumtafuta Kamavinga. Kamavinga ameweka mpira mzuri sana hapa akimtafuta Kanoti. Kanote na ball katikati ya uwanja amempatia Silva. Silva ameweka mpira mkubwa hapo, umekataliwa na Alex wa Bilombe. Ameweka mpira mzuri hapa, umefika kwake Rahoza Rika na ball. Rika na ball amegusa nepe nikupe, amekimbia msiru tazani farasi hivi. Mbio zake hizi kama gisi unavyokwenda kuzishuhudia. Mshike mshike wale ya juu hatari katika lango la Fundisho, imebabatiza mtu na ni kona ya kwanza ya mchezo katika kipindi hichi cha kwanza. Bilombe ndio anakwenda kunufaishwa kwa kona hiyo. Kucheza kona hiyo ni kona ya kwanza imemiminwa kwa ndani, amekosa. Tafsiri yake kwamba laiti wangepata toka utulivu kidogo wachezaji kutoka Bilombe. Alex amecheza vizuri sana hapa, amekizoea timu nzima. Mpira umewekwa kwake namba 6 mgongoni kutoka Bilombe, si mwingine huyu ni Shukuru Hussein. Shukuru Hussein amecheza na kucheza ndivyo sivyo, aliyekuwa akimtafuta Role Grade, na mpira uko pembeni, amekwisha okoa tena Hussein Varan. Kuelekea lango la Fundisho, Bilombe ndio anakwenda kunufaishwa kwa free kick hiyo nyingine. Nyuma ya mpira anakwenda kucheza ni nani huyu? Amecheza mpira mmoja mzuri sana ukiwa juu kwa juu, umejibiwa kwa kichwa na walinzi wa Fundisho. Imefika kwake Grade. Grade amezuia ndivyo sivyo hapa na amekataliwa na si mwingine huyu atakuwa ni Yamal. Ni Guide amecheza mpira hapa kumtafuta namba 80 mgongoni. Guide imefika kwake Jamas akizuiliwa na mlinzi huyo namba 70, tafuta namba 22 amekwisha kuchelewa. Kipenga kimesikika aka kwamba Jamasta umetenda madhambi kwake Yamal. Nyuma ya mpira ni John anakwenda kucheza mpira huo, moja kati ya mpira mzuri, ameweka mpira hapo katikati, umezuiliwa vizuri sana hapa na namba 20 ameweka tena mpira kwake Yamal. Hatari katika lango la Bilombe. Yamal akiwa na mpira ni moja kati ya wachezaji hatari sana, amemdanganya hivi na kuweka mpira chini kwa chini, amecheza ndivyo sivyo, na tena mpira umefika kwake Guide Shebedi amecheza mpira mzuri sana kulisaka lango la Bilombe. Tafsiri yake kwamba Prudence Pili ameushika kama pili, amecheza vizuri, amekataliwa na bado mshike mshiko naendelea na msoko ni ule ule, mpira ukiwa juu kwa juu na kibidi mpira kutulizwa chini hapa, utatuliza kwa sababu hii sio academy, ni daraja la kwanza. Imewekwa kwake Asokolo, amekataliwa na mlinzi John, mmoja kati ya walinzi wazuri sana hapa. Ni parusha mpira kumtafuta Viva kwenye umiliki wa bora, kamwachia tena Jean Afkao, moja kati ya majifenda. Safari yao imeanza mdogo mdogo, Ja amepita kama anakwenda nyumbani kwake hivi na kuacha mali kwake Casemiro. Amecheza mpira umefikia kwake Rika na Hoza, amemwachia tena Asokolo Vitolo, ameweka kwake Viva. Viva amejaza mpira kwa ndani, umekataliwa na walinzi kutoka Fundisho, wamekushaanzisha tena Ja na ball, amewekea tena Viva.
Viva amejaza mpira kwa ndani, umechezwa kwa kichwa, tafsiri yake kwamba ni kama amepishana kitu fulani hivi. Wameujaza tena Grade, hata gaisho sana. Screen shot chini kwa chini, imekuwa ni off target. Kama fundisho kwa mambo kama na haya, naona kama mshike mshike kwa lango lao umekuwa Fundisho amecheza mpira mzuri sana hapa, amejibiwa naye Casemiro, imefika kwake Bebe Lamine Yamal akipambana na Alex, amemzidi ujanja. Yamal alichelewa kufikia mpira, umefika kwake namba 22, ameweka mpira kwake John. John amecheza ndivyo sivyo, mpira umekwenda ni wa kurushwa kuelekea lango la Fundisho kwa mara nyingine. Bilombe kama wanataka kufunzwa hatua nyingine ya ligi ya GRS, amechezewa ndivyo sivyo hapa na yupo chini. Kwa Kirundi tunaita umurongo wanje umanura, yuko chini hapa namba 80. Gaza huyo wa Fundisho anagusa mipira mingi sana hapa katika uwanja, amecheza vizuri sana, ambaye amekataliwa na Grade, moja kati ya walinzi ambao wanafanya vizuri sana hapa. Salva amejaza mpira kwa ndani, alikuwa akimtafuta Bebe Yamal, umecheza kwa kichwa Alex, alikuwa akimtafuta Pili na Pili alifika tena amemgongea Alex. Alex kwenye umiliki wa bola amemgusia tena Casemiro. Casemiro na ball amechachafya mtu na kumdanganya, mtafutie naye huko alikoenda huyu. Amejaza mpira kumtafuta Viva, hatari katika lango la Fundisho. Ule kipa amesimama imara huyu kiumbe
Chelsea ilikuwa vizuri sana. Chelsea ilikuwa vizuri sana.
John na ball amebabatiza mtu na mpira ni wa kurusha kuelekea lango. Rusha mpira mkubwa sana hapa kumtafuta Bebe Yamal. Ni Yamal kweli huyu, bado mpira hupo, mpira ni wa kucheza. John akipambana vikali, imewekwa tena kumtafuta JBD. JBD ameacha mpira kwake Yamal. Yamal amemdanganya Alex. Alex amemkataa. Wamerusha mpira hapo kumtafuta tena Yamal. Yamal ni kama mlinzi huyu Alex amemzidizidi ujanja ujanja fulani hivi, kwa sababu ile inaitwa big tough ikifika tu kwake ni kwamba yuko anakuwa ashakuwa tayari kabisa. Ni GRS iliyofanya siku ya leo iwe tofauti kabisa. Sokolo Vitolelo ameambiwa kwamba mpira ni fair play bro, kaza msuli hapa, mpira ni vita, uwezo kaja kilele maha hapa, mtoto mdogo aweza katumwa sokoni, ndo tafsiri yake ya Sokolo. Kaza msuli. Rika na ball, Rika anapita kama anakwenda nyumbani hivi. Rika ameacha mpira kwa Kisha Master, amemtafuta Viva. Viva na ball amecheza vizuri hapa, stari katika lango, lakini golikipa amekwisha kusimama vizuri hapo. Kata bwana. Mpira hapa pembeni ya kumtafuta Guide. Guide kwenye umiliki wa ball. Guide alikimbia na akauacha mpira kwa nyuma. Ameweka tena mpira kumtafuta Salva. Salva amepoteza mali na ni kona ya kwanza. Ni kona ya kwanza kwenye upande wa Fundisho FC, lakini ni kona ya tatu ya mchezo hapa. Tuone kuna nini. Salva anakwenda kucheza mpira huu wa kona na Fundisho nao ndo wamekwisha jaa kwenye box. Wamejaza mpira mzuri sana hapa mkubwa, umejibiwa kwa kichwa na walinzi wa Bilombe kwenye umiliki wa ball katikati, namba 14 ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Guide. Guide amechelewa na umefika kwake John. John amempatia Bebe Yamal, amecheza ndivyo sivyo, tafsiri yake kwamba amekwisha kuotea hapa katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye michuano ya GRS. Matokeo katika uwanja huu wa zoni ya 14 ni kwamba ni 0-0, maana cha huku akipiti huku bila kutumia akili ya ziada. Matokeo huenda amekuwa tofauti na jinsi ulivyokwenda kutaraji hapa. Naona miamba kabisa ikizidi kutoana jasho kabisa, ni kivumbi na jasho katika uwanja huu. Namba 14 amepiga mpira mzuri sana hapa kumtafuta Bebe Yamal. Yamal amekwisha kufikia mpira hatari katika lango la Bilombe, amechachafya vizuri sana hapa, kipenga kimesikika, amekwisha kuotea Yamal. Yamal kama anaiba hivi, 1 2 3. Itolelo katikati ya uwanja amegusa mpira kwake Jean Master, amewekewa tena Itolelo, amechachafya mtu wa kwanza, wa pili amekataliwa na ametendewa madhambi hapa katikati ya uwanja na Guide. Wameanzisha mpira mdogo mdogo wa Bilombe, wachezaji wote hawana pressure na muamuzi naye ametulia, ameonyesha ukakamavu aliyokuwa nao dhidi ya michuano hii. Imewekwa tena hapa kumtafuta Yamal, hatari katika lango la Bilombe, maana Yamal yuko na ball.
Jamal ameweka mpira mdoze doze, imefika kwake namba 80 mgongoni, hatari, amekataliwa na mlinzi huyu Hussein, amezidi kuimarisha ukuta wake, bado upo salama. Jamal alikuwa ametoa ni good assist. Mission imekuwa impossible kwa Fundisho FC. Imefika kwake Jamaa Asta, fundi wa kandanda amedanganya kama anaenda Jamaa Asta na ball. Nilikwambia Messi aweza akazaliwa tu Argentina, ameweka mahali pembeni hapa ni Jamaa Asta. Casemiro namba 17 ametuliza ball, imefika kwake nahodha Lika, ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Grade namba 4 mgongoni kutoka Bilombe, amejaza mpira kwa ndani, umejibiwa na walinzi kutoka Fundisho kwa kichwa. Bado Bilombe kwenye umiliki wa ball, Grade na ball. Grade ameweka mpira hapa kumtafuta Asokoro, amekataliwa na walinzi kama wote, kama wote. Fundisho kwenye umiliki wa ball katikati ya uwanja, mdogo mdogo tu ndio mwendo. Wamejiweka mpira mkubwa hapo pembeni, upande wa pili wa uwanja kabisa, amekataliwa na namba 6 kutoka Bilombe, Shukuru Varan. Lisaka lango la Bilombe ni free kick. Ameweka mpira mzuri sana, umekataliwa na walinzi wa Bilombe. Imefika tena kwake fundi kandanda namba 14 kutoka Fundisho. Fundisho kama wanakwenda kufundishwa hivi, hawa ndo majogoo wa kambini. Mpira umefika kwake namba 10 Leka, nahodha wa Bilombe alikuwa anapeleka kijiji kizima, lakini amekataliwa na mlinzi huyu kama Vinga kutoka Fundisho. Amechachafya mtu kama chapati, amekaanga, amewakataa kama wote na amebabatiza mtu. Ni kona, kona ya muda ya mchezo kabisa hii. Bilombe anakwenda kunufaishwa kwa kona tatu ambazo kona zote mbili ziko nyuma ya kona. Kuna nini? Matokeo bado ni fumbo. Jakaola amejaza mpira huo kwa ndani, tafsiri yake kwamba kiumbe amesimama imara na ameushika mpira bila papara yoyote. Salva akizidi kusukuma mashambulio na miale ya moto kwa Bilombe, amechachafya mtu kama chapati hapa, ametamani kupita na amemgusisha udongo Salva na kuweka mpira mkubwa pembeni hapa. Mswako unaendelea, amecheza ndivyo sivyo, amekataliwa na mlinzi Alex, alimkataa tena kwa mara nyingine. Yule yule anazidi kupeleka miale ya moto kwenye lango la Bilombe, lakini matokeo bado ni ndoto kwa timu zote mbili. Nani atakaye kwenda kuungana na Mauzo hapo mbele? Nani atakaye kwenda kuungana na Feba Espoir Etoile? Na wao wamekwisha kupita na wamecheza mpira mzuri sana hapa kwenye umiliki wa ball. Fundisho ameweka mpira chini, clean shot off target. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa katika kikosi hichi cha Fundisho ni pamoja na mchezaji huyu ambaye amevaa uzi namba 10 Lamine Yamal. Ni hatari bro, unaweza ukashuhudia kiwango chake na umri wake ambao mwili wake aliokuwa nao, aliacha tu kiwango kifanye kazi katika uwanja huu. Nashuhudia kabisa moja kati ya michuano mizuri ya GRS. Big up sana. Ameweka mpira mkubwa hapa pembeni. Blanco chapter number 1 ni kwamba imekuwa vizuri kwa upande wake. Imekataliwa tena kwake Casemiro, amecheza vizuri sana hapa, amekataliwa na mpira umefika kwake Bebe Yamal. Ametenda madhambi, butua butua. Walikwambia kama ikibidi ni mpira kutulizwa chini hapa kwenye upande wa timu zote mbili, mpira unatulizwa. Ikibidi kama ni mpira kumanuliwa unamanuliwa, kama ni kubutua butua tunabutua, na kama ni chenga korosi mpira unapigwa. Amekumba mpira wake tu. Grad amecheza vizuri sana, yupo mtu hapa chini, sijui ni nani huyu, ni Casemiro yupo chini hapa, namba 17 kutoka Bilombe, akiwa katika kiwango kizuri sana katika kwanza kabisa ndani ya mwaka huu wa 2025 wakikiwasha dhidi ya Fundisho. Haya yatazidi kuelekea hivi, ni kwamba tunaweza tukafika katika hatua ya matuta. Aidha unaweza ukapendelea sana kuita hatua. Imefika hitimisho ya zile dakika 45 za kipindi hichi cha kwanza, tuelekee katika kipindi cha pili. Ulikuwa na mimi Braziliano katika live live bila chenga kwa kila kitu kitakachokwenda kutokea. Asante. Leko wadau tena katika kipindi cha kufa mtu. Mimi napendelea sana kuita kipindi cha dakika za lala salama. Hapa mpinzani ni lazima ataonekana tu, mshindi ni lazima. Napendelea sana kuita kipindi cha kufa mtu. Ni katika uwanja wa zone ya 14. Matokeo bado kwa pande zote mbili, hakuna aliyeona nyavu za mtu mwingine. Grade na Paul Ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Jakaul Jamasta na ball amefika kwake, ameweka kwake Casemiro, amepiga mpira mkubwa sana kumtafuta Viva. Viva amechelewa kufika kwenye mpira huo na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango. Wamerusha mpira mzuri sana hapa kumtafuta Asokolo. Asokolo amekwisha kufikia mpira huo na kipenga kimesikika. Mpira unatakiwa kuelekea lango la Bilombe. Fundisho anakwenda kunufaishwa kwa mpira wa kurushwa tena. Self nahodha huyo kutoka Grade amecheza mpira kwa kichwa, amefika kwake Viva. Viva amecheza mpira kumtafuta Grade, amechelewa kufika. Jebede amepiga chenga David save, Casemiro amemiliki kwenye ball. Asokolo ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Alex. Alex na ball. Alex amejaza mpira kwa ndani, hatari katika lango la Fundisho, amefika kwake Viva. Oh! Umejibiwa tena na walinzi kutoka Fundisho FC na lango lao bado lipo salama. Matokeo ni 0-0 katika michuano hii ya GRS. Yupo chini hapa Viva. Mpira unatakiwa kuchezwa fair play kwake Naoza. Ameweka mpira mzuri hapa kumtafuta JBD. Yupo kwenye sura ya kazi Kahaid. Kwa ile lugha ya nyumbani tunaita gayadi. Katika lugha ya majirani zetu hapo upande wa zoni ya 11 wameweka mpira hapa kwa mlinzi namba 99 Savil, amejaza mpira kwa ndani, imejibiwa na walinzi wa Bilombe, wamecheza kwa chini chini, imefika kwake Yamal, lakini Alex amewizidi kuimarisha lango lake, mpira umefika kwake nahodha wa Bilombe Rika na ball, amechachafya mtu kama hataki kwenda hivi, mdogo mdogo ndio mwendo, ameweka mali kwake namba 7 hapa ni Blanco, amejaza mpira kwa ndani kumtafuta Viva, amechelewa kama futi moja tu angefikia mpira huo, ulikuwa mpira wa kuchezwa kwa kichwa kubwa pembeni hapa, ukiwa juu kwa juu, wamezuiliwa naye John, moja kati ya walinzi wazuri kabisa, wako kwenye performance nzuri katika michuano hii ya GRS. Amekataliwa na Hussein, ameweka mali kwake Alex. Alex ameweka mpira kwake namba 16 Jamasta na ball katikati ya uwanja, hatari katika lango la Fundisho, amechachafya mtu kama saba hivi, hali wadanganya kama anaenda na kuweka mali kwake Rika. Rika na ball pembeni kabisa ya uwanja, Rika na ball bado kwenye umiliki wa bolo ni Bilombe akizidi kusukuma miale yao ya moto, tuone kuna nini. Anadanganya John kama anaenda, amebatiza mtu, aliweka chini kwa chini, imekataliwa na walinzi kutoka Fundisho, ameruka ndivyo sivyo hapa, imewekwa tena kwake Yamal, amechachafya Alex hapa, mpira bado hupo, liliomo limo, tuko naye tena na tena katika kipindi hiki cha lala salama kabisa. Amekwisha kuanzisha mpira hapa kwake namba 7 Kamango Blanco, amekwisha kunyang'anywa na kupokonywa na wapinzani. Sasa hivi wanazidi kuipa pressure timu ya Bilombe kwa sababu Fundisho ndio wanakuja kwa hali ya juu. Kipenga kimekwisha kusikika, amekwisha kuotea. Namba 80 alikuwa kwenye engo ambayo haistahiki. Tafsiri yake kwamba amekwisha kuibia mpira huo. Unaanzishwa tena hapa kwake Grade. Grade ameweka mpira kwake Ja Master. Ja Master na ball amemwekea Viva mpira mzuri sana hapa pembeni. Tuone mpira mkubwa. Ja Master alimwekea Viva. Viva amefika kwenye mpira tena amemgongea. Nipe nikupe na hitwa hiyo. Mpira kwa chini. Ameweka tena mpira kwa katikati kwake Casemiro. Casemiro na ball ameweka mpira pembeni kumtafuta Alex. Alex amekataliwa na Yamal. Tafsiri ya mwamuzi kwamba umetenda madhambi na mpira ndio unatakiwa kuelekea lango la Fundisho FC. Kadi ya manjano inataka kuonekana hapa, imeonyeshwa kadi ya manjano kwake Yamal. Kocha Ronje na Williams wakiambatanisha vizuri, umejiwa kwa kichwa kake Jana ball, amecheza mpira mzuri sana lakini kiumbe Shukuru, moja kati ya magolikipa ambao wana utulivu wa hali ya juu, hutazani kama ni jihara hivi. Amebabatiza mtu hapa, amedanganya vizuri sana hapa Grade. Grade na ball ameweka mali tena kwake Jaja, amechachafya kwanza, wa pili ni kivumbi kinachokwenda kuonekana. Jaja akiwa na ball amechachafya tena hapa, ametendewa ndivyo sivyo hapa katikati ya uwanja, ameweka mpira mzuri sana hapa Casemiro kumtafuta Alex.
Alex alichachafya vivyo isivyo hapa na safari yao, maana safari imekuwa ni ngumu kwa sababu hauwezi ukatumia nguvu, inatakiwa kutumia akili za ziada. Naona mshike mshike unajua unakwenda kuongezeka katika kipindi hichi cha pili. Kwa sababu gani? Mimi na wewe hatuwezi tukaamini. Imewekwa tena hapa kwake Hussein Farani, tiktaka nzuri sana, ameondoa mpira katika watari kumtafuta nahodha, amekwisha kukataliwa kwa mara nyingine. Mpira umefika kwake namba 20 mgongoni, Kama Vinga amedanganya hivi na kuweka mali katikati ya uwanja. Kuna mambo nisiyo kwenda kuyashuhudia vizuri hapa. Imefika kwake Viva, hatari katika lango la Fundisho, ameweka mpira kumtafuta Rika namba 7 Shukuru, amekataliwa na walinzi kutoka Reka na ball. Nahodha kutoka Bilombe amekataliwa na mpira umefika kwake Kanot, yupo chini hapa Jamast akiugulia maumivu, sijui kipi kilichokwenda kumkumba Ja hapo katikati ya uwanja. Na upande wa pili nako timu ya Fundisho kuna mchezaji ambaye yupo chini, lakini bado tunamwangalia hapa Jamast. Mwamuzi anamshike mshike dhidi ya nahodha Salv, nahodha akimwambia kwamba hawa majamaa wanatumia moja kati ya silaha nzito kabisa katika michuano hii ni pamoja na Richard ambao siku ya leo alianza sub na mwalimu amekwisha kumuinua hapo, tafsiri yake kwamba anataka kumpa nafasi au la. Tushuhudie. Wameanzisha mpira mzuri hapo pembeni, mswako ni ule ule, lakini matumaini yote bado. Gaidi ameweka mpira kumtafuta Yamal, Yamal na ball, Yamal ameweka tena mpira kwake Guide, Guide amewacha mpira kwake John, John amejaza mpira mkubwa ndani, umejibiwa kwa kichwa, hatari katika lango la Bilombe, ameweka mpira kwake Salva, off target. Na bila shaka mwalimu wa amekwishanuliwa naye hapa akifanya home up. Namba 62 huyo ni Ja kutoka Fundisho, amekwishanuliwa naye hapa, ana troti troti mule bumbio bahongo na kweli hapo mpira umeanzishwa hapo pembeni, umefika kwake Salva. Salva amegusa nipe nikupe, akimtafuta JBD. JBD anakutana na Grade hapa vizuri, akipambana JBD amemzidi ujanja Yamal na ball hatari katika lango la Bilombe, amekwisha kuotea Bebe Yamal, moja kati ya wachezaji kabisa wa kuchungwa pamoja na kikosi hichi ni Yamal, namba 10 huyu. Hizi ni namba hatari hatari. Nikiangalia pale Argentina anavaa uzi ni Messi, pale Barcelona anavaa Lamine Yamal, na ukiangalia hapo Madrid ni Mbappe sasa hivi ameshikilia uzi huo namba 10. Mpira umekwisha kuanzishwa juu kwa juu, umejibiwa kwa kichwa katikati ya uwanja. Grade tena kwenye umiliki wa ball amegusia Casemiro, ameweka mpira mkubwa kumtafuta Viva. Viva controller wa ball ameuzuia, amechachafya mtu kama, lakini amezidiwa ujanja na walinzi hawa kutoka. Ni kona nyingine, kona ya kwanza katika kipindi hichi cha pili. Jamasta ndiye anakwenda kucheza kona hiyo, ni kona nzuri sana. Grrrr. Anataka kucheza mpira mzuri sana, umewekwa hapo pembeni. Tafsiri yake kwamba Casemiro kama alitakiwa tu kupata utulivu kidogo tu, hakukuwa na utulivu. Mpira mkubwa hapa pembeni kumtafuta Yamal. Yamal amekataliwa na mpira uko kwake John akipambana vikali hapa na Rika. John amemzidi Rika ujanja na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Bilombe. Mpira umekwisha anzishwa pembeni, umewekwa hapa kumtafuta Guide. Guide amepoteza mali kwake Casemiro, ni Kasere. John anaanzisha mpira huo akimtafuta Yamal. Yamal akipambana na Casemiro. Casemiro alimzidi ujanja, imewekwa ni message imefika kwake Viva. Viva amepiga mpira kwa chini chini, imemfikia Blanco Kanga, ameweka mpira kwake Jean, amecheza ndivyo sivyo hapa. Kiumbe ameokoa jahazi kwa mara nyingine, ameweka mpira mzuri sana hapa kumtafuta Salva namba 77, nahodha huyu, nahodha na ball ameweka mpira mzuri hapa kumtafuta namba 80 mgongoni Guide. Gahadi amepita, Wa kwanza amepita, wa pili amekataliwa naye Hussein. Hussein Varane ndiye aliyekuja kumkataa hapa, la sivyo tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Wote bado sababu hazijafanyika, wanafanya fanya homa hapo hapo katika uwanja, lakini bado vikaratasi havijaletwa hapo. Wamekwisha kuanzisha mpira Bilombe, na mpira umefika kwake Viva. Wamerusha mpira mzuri sana hapa kumtafuta Salva. Silva amecheza mpira mmoja mkubwa ukiwa juu kwa juu, umejibiwa kwa kichwa, umebabatiza mtu. Hussein Varane ameokoa tena timu yake kwa mara nyingine. Imegongwa tena hapa pembeni kumtafuta John namba 17 mgongoni. John amemimina mpira moja mkubwa, umekataliwa. Mpira uko kwake Alex. Alex ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Jamasta. Jamasta ameacha mpira kwake Casemiro. Casemiro ameweka mpira kumtafuta Vitolo Asokolo. Asokolo ameweka mpira mzuri sana kumtafuta Viva. Mulo Viva amejaza mpira mzuri juu kwa juu, umekataliwa na walinzi. Dade na ball, lakini amekwisha kuwa kwenye engo ya kuotea kama jinsi alivyokwisha kuongea. Silva na ball ameweka mpira hapa, alimtafuta yule yule Yamale, amekataliwa katikati hapo, naye namba 17 mgongoni. Katika kipindi hichi cha pili naona kama timu zote zinafika katika lango la kila mtu kwenye presha ya hali ya juu, wakiwa hawana utulivu kabisa, kama jinsi mwalimu kwa ndani imezuiliwa naye Varane. Varane amezuia mpira huo vizuri sana hapa, amegonga nipe nikupe kwenye umiliki wa ball, ameweka mali hapa. Casemiro amekwisha kuikataa na kuweka mpira kwake Branco, amecheza ndivyo sivyo, alizuia ndivyo isivyo, na mali imefika kwake Bebe Yamale. Yamale ameweka mpira pembeni hapa vizuri sana kumtafuta Guide. Guide amechachafya vizuri, lakini amekataliwa naye Varane. Varane anasimama imara katika stafu ya ulinzi, yupo chini Varane, ametendewa madhambi. Hatari katika lango la Fundisho. Rika na ball, Rika na ball, no goal! Mpira ulicheza moja, mpira mzuri sana, lakini tafsiri yake kwamba iligonga mwamba ikapaa tena juu kwa juu.
Bola.
Mpenzi mfuatiliaji wa Mahuzo Academy, wamechezaje hapa? Imepigwaje hii? Umekwisha shuti. Imeenda. Jamaa ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Alex. Ameweka mpira kwa chini chini, umekataliwa na walinzi. Clean shot! Wow! Good save kwa golikipa. Amesimama imara hapa golikipa huyu. Ukipendelea sana muite kiumbe utakuwa hujakosea, lakini anaitwa kwa jina Shukuru. Aliwekewa kama miale ya moto hivi miwili mitatu, na yote master kiumbe alikwenda kuipangua Shukuru. Yupo dakika hizi za kipindi cha lala salama kabisa, aliwapa mbinu za kufanya za mchezo hapa. Jana kwenda kuonyeshwa kadi ya manjano, hii itakuwa ni kadi ya manjano Jaja Ruji, kadi ya pili ni kadi ya manjano inaonyeshwa kwake Ja. Kidogo sana kadi kipindi cha kwanza, kidogo na kadi kipindi cha kwanza, utakuwa hujakosea. Wamecheza mpira hapo mzuri sana, ukiwa juu kwa juu umejibiwa hapo. Ni Casemiro kwenye umiliki wa ball. Shukuru amecheza mpira vizuri sana hapa, amegongewa taf. Jean Master amewadanganya wote kama saba baba hivi, na tafsiri yake kwanza umefika kwake mzaliwa Mzaliwa ameweka mpira vizuri sana kumtafuta Jamasta, amekataliwa na walinzi, imegongwa tena, nipe nikupe, imefika kwake namba 22, anagawa safari yao kama wahendi hivi Fundisho. Sijui matokeo haya yanamfurahisha nani kati ya timu zote mbili hizi. Imefika kwake Asokolo Bitolo, ukiwa juu kwa juu, amepigwa mtu, amevishwa kanzu hapa na Alex, anazidi kusukuma miale ya moto, hatari katika lango la Fundisho, mpira ukiwa kwa mbali ameujaza. Tafsiri yake kwamba umebabatiza mtu, umeashia kwake Jean ya ni shoot, imebabatiza watu, na sivyo tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Ametendewa madhambi hapa mchezaji. Ni sabu ya kwanza mchezo. Mwalimu amemtoa Yamal na nafasi ya Yamal imechukuliwa na Jean Bugirimana. Yamal yupo out sasa hivi na ameingia Jean.
Ingia Mbappe kocha ana akili.
Ameweka mpira mzuri. Jean amefikia mpira kwa mara ya kwanza, amezidiwa mtu hapa, amevishwa mtu kanzu, lakini amekataliwa naye Jean ambaye alichukua nafasi ya Yamal. Amefika tena kwake Grade wa Bilombe. Grade amejaza mpira moja mzuri sana hapa kulisaka lango la Fundisho FC, imejibiwa na walinzi kwa kichwa. Imekutana hapo pembeni katikati ya uwanja, nipe nikupe, imefika kwake Jean tena kwa mara nyingine. Jean amegusa mpira na amecheza chini kwa chini, lakini alikuwa amecheza ndivyo sivyo. Imefika kwake Mzaliwa. Mzaliwa amecheza mpira pembeni kwa mbali sana akimtafuta Alex. Alex akipambana na mlinzi John. Alex amemzidi John ujanja na amejaza mpira kwa ndani hapa. Mpira umekwenda mkubwa. Umejaza mpira chini kwa chini, lakini kwenye umiliki wa ball Bilombe ndio wanazidi tena kupeleka miale ya Rika. Rika anapita kama anakwenda nyumbani kwake hivi, yuko na kijiji. Rika amejaza mpira. Oh! Go, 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 go. Iliwekwa tu pembeni hapa. Bilombe anazidi kupeperusha bendera ya ushindi katika kipindi hichi cha pili. Shuhudia bongo la vibe. Hakika wana kila sababu ya kujiita wao ni majogoo wa kambini. Jogoo amewika kwa mara nyingine katika kipindi cha lala salama, bado wahamini. Golikipa huyu Kiumbe sijui ameokota nini, ana furusi la udongo lilokwenda kuokota na mpira ukawekwa katika nyavu zake. Bilombe wanakwenda kupeperusha bendera ya ushindi katika kipindi hichi cha pili. Matokeo kama na haya, mimi mwenyewe kama na hivi, ni Bilombe wanazidi kupeperusha bendera ya ushindi. Iliwekwa kabisa, alifanya kazi yake nzuri, good assist. Mission imekuwa possibility, imekuwa mission complete, kazi tuliyopewa na mzee. Bilombe wanasema wao wamemaliza kibarua, lakini Mungu tushuhudie kuwa si hatari kama jinsi tulivyotaraji katika uwanja wa Zoea 14 ambayo ilitupa tofauti ni Bilombe. Mpira uliwekwa moja kwa moja kwenye nyavu, ulitoka kwa Alex. Bilombe wanazidi sasa kugusa ball, nipe nikupe Bilombe, nipe nikupe. Wamecheza mpira kwa kumtafuta Molo Viva, ameweka tena kwake Jamasta na ball, Jamasta amewekea tena Viva, babatiza mtoto. Wamecheza mpira mzuri sana hapa pembeni, namba 4 Grade amekwisha kuondoa mpira ile kutoka kwake Alex, good assist. Bilombe ambao wananufaishwa kwa bao moja kutoka kwa Kinahoza Lisaka lango la Bilombe. Na amecheza mpira mkubwa juu kwa juu, remejibiwa kwa kichwa tena, tiktaka nzuri sana imekwisha kuondolewa katika hatari wenyewe. Aliweka mpira mzuri hapa kumtafuta Blanco. Blanco amepambana na mlinzi, amepita mlinzi wa kwanza, ni hatari katika lango la Fundisho. Kwa mara nyingine amecheza kwa ndani kumtafuta Viva, tayari mpira umekwisha kugonga kwenye mkono. Wameanzisha tena shambulio lingine. Mission ilikuwa impossible kwa upande wa Bilombe, lakini wao ndio wanakwenda kunufaishwa kwa bao moja sasa hivi katika kipindi cha lala salama. Wameanzisha mpira mzuri sana hapa. Moja kati ya makosa ambayo Mugisha alikwenda kuifanya ni pamoja na kumtoa Yamal. Reka na ball kwa mara nyingine amekwisha kuotea. Kusahau ni GRS Cup Iliyokwenda kukutanisha miamba hii na Bilombe anazidi kulamba mtu hapa, anampiga kichapo kizuri sana. Rika anakumba mtu wa kwanza, wa pili, akimwambia koma kunifuatilia. Namba 10 kutoka Bilombe ameweka tena kwake Alex aliyefanya assist katika kipindi cha kwanza. Mpira umefika kwake Branco, amekwisha kuwa katika engo ya kuotea kabisa. Ameanzisha mpira mzuri sana hapo pembeni, amecheza ndivyo sivyo, na Bilombe anakwenda kunufaishwa kwa mpira wa kurushwa. Amekwisha anzisha mpira huo kumtafuta Asokolo Itolo, ameweka mali pembeni hapa, amekataliwa na walinzi kutoka Fundisho FC. Imefika tena kwake mzaliwa Casemiro, amechachafya mtu, nitafutie nayo huko alipokwenda. Huyu ni fundi wa kandanda. Ikihitajika kama mpira kutumia akili, Bilombe anatumia akili za ziada katika harakati ya kumiliki timu pinzani. Hawa ndio majogoo wa kambini. Varane na ball, mwamba huyu Bilombe kama wanakwenda imewekwa tena mpira mkubwa kumtafuta Nahodha Rika, Nahodha Rika na ball, amedanganya kijiji kizima hivi. Au kwanza amepita, amemkataa shot. Oh! Imekuwa offside, off target bro. Katika mitaa ya nyumbani, bila kusahau ni Mahuzo TV na mimi ni mtangazaji wako, unaweza ukaniita Braziliano Quatro Doro Merosido. Niko hapa kukuletea matokeo yote yanayokwenda kujiri hapa. Sabu
Kila mwana anatoka na
nambari 23 anatoka na Oscar anataka kuchukua nafasi. Namba 14 huyu ni Pascal, amechukuliwa nafasi ya Oscar. Wote ni Oscar Skale mwisho mwisho, sijui kama mwalimu tutauita Scarlett. Amekwisha kuanzisha mpira hapo pembeni, amezuiliwa. Moja kati ya makosa ambayo mwalimu aliyafanya Mugisha, mwalimu wa fundisho, ni pamoja na kumtoa Yamal. Maana Yamal hakufanya tu dakika kama ngapi, na Alex alipata nafasi ya kuanza kupeleka miali ya moto na majibu ya kateke kabisa. Mwalimu amemuinua Lewis katika kikosi hichi cha fundisho, ni moja kati ya silaha namba 7 amekwisha inuliwa na mwalimu hapa. Sijui kama anataka kuchukua nafasi yake guide au la. Imewekwa mpira mzuri sana hapo, umejibiwa kwa kichwa, amepiga kwake Mulo Viva akipambana naye Nahoza, amemdanganya Nahoza, Nahoza amemzidi kama ujanja hivi, amepita wa kwanza tayari katika lango la fundisho, amebabatiza mtu. Kama kuna kauoga fulani aliyokwenda kukasikia. Jana ball amepambana vikali hapa na mlinzi Etolo Asokolo, alimzidi ujanja, amebabatiza tena kwa mgongo, amefika kwake Salva. Ndio sababu inataka kufanyika hapa, amejibiwa na kukataliwa. Jamasta amecheza kwa kichwa, amefika kwake namba 20, mlinzi ameweka mpira kwake namba 99 Safar, amecheza ndivyo sivyo, amekataliwa na kupunguliwa na walinzi wa Bilombe. Katikati ya ball ametendewa madhambi hapa naye Asokolo Bitol, majina magumu magumu. Upao umeinuka na yupo nje. JBD ameacha nafasi, mpira mkubwa unaondolewa kwa kichwa, imekuwa sivyo kama matarajio yake. Jean ambaye alichukua nafasi ya Yamal ameweka mpira mzuri sana hapa kumtafuta Jean Master, ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Itolo, ameweka mpira mkubwa, wamerusha mpira mzuri sana hapa, lakini ameweka mpira mzuri hapo katikati, imejibiwa naye Varane, imefika kwake, alikuwa hana utulivu. Rika na ball hatari katika lango la fundisho kwa mara nyingine, amemwekea Viva, amegonga, amefika kwake fundi wa kandanda Jean, amechachafya watu kama mvua, amepiga tama, amekataliwa hivi. Jean kwenye umiliki wa ball amedanganya, lakini amezidiwa ujanja. Gusa lepe nikupe fundisho, amebabatiza mwamuzi na mpira unaendelea, imewekwa kwake Salva. Salva Lahoza na ball akizidi kujibu mashambulizi, imefika na kukataliwa na mlinzi Ugade, yupo chini hapa Salva.
Kipenga kimesikika kwamba wameujaza mpira kwa ndani, imechezwa kwa kichwa hatari katika lango la Bilombe. Tafsiri yake kwamba amezidiwa ujanja, yupo chini hapa, alizidiwa kilo tu kidogo, hatari imeondolewa tena naye Varane. Imewekwa mpira hapa kumtafuta Blanco, amecheza kwa kichwa kumtafuta Alex, amekataliwa. Wapinzani wamekumba mpira na wako nao wanatamba nao, lakini Bilombe wanazidi kupeperusha bendera ya ushindi. Ni kwamba jogoo akiwika ujue kumekucha. Hivyo Kanangwa imejibiwa naye mlinzi namba 15 kutoka Bilombe, Torres Seleman amecheza mpira katikati ya uwanja, umegongwa hapa pembeni kumtafuta Salva, amekataliwa naye mlinzi Grade namba 20 amecheza mpira chini kwa chini, amechelewa, amebabatiza mtu, imefika kwake Lewis. Lewis na ball ameweka mpira pembeni kumtafuta 77 nahodha amecheza ndivyo sivyo. Ni story ambayo ni kona.
Ndio wataingia mkiwanja na bado.
Ni kipindi cha pili hichi, wamejaza mpira hapo kona juu kwa juu, hatari katika lango la Bilombe, imejibiwa tena naye Rika yule yule aliyekwenda kuokoa, amebabatiza mtu wa kwanza, wa pili. Walinzi wa Bilombe wamekwisha onekana kama mvua, walikubali kumzuia, hawezi kupita kirahisi rahisi. Imefika tena kwake Blanco na ball namba 7 Kanangwa. Kanangwa Kanangwa ni ugonjwa ambao anashambulia, sijui ni ndizi huko vijijini. Alex tena amejaza mpira kwa ndani kumtafuta Viva, golikipa amesimama imara na amekwisha kushika mpira. Mpira umewekwa pembeni hapa kumtafuta Nahoza. Nahoza na ball ameweka mpira kwake namba 22. Nipe nikupe, safari yao mdogo mdogo, safari yao inakuwa ngumu hasa pale wanapokwenda kufika katika zile 18 za Bilombe. Imegongwa tena kwa namba 7 Lewis. Lewis amegawa mpira tena kwa kumtafuta Salve. Salve amegusa pembeni hapa kumtafuta Ja, amechelewa na golikipa Prince Pil yupo chini na mpira wake aliushika tu.
Kabisa. Konte niko hapa. Toto official.
Bado hawajaamini fundisho kwa hiki kilichokwenda kutokea, kwani kwao tumaini kama linakwenda kubanwa. Pengine tumwangalie Asumani ni nani. Ja amejaribu kupita kutoka fundisho, lakini hatari wenyewe unazidi kuonekana hapa, maana walichokuwa wanakitegemea sicho walichokwenda kukutana nacho. Tuko tena na tena hapa. Blanco imegongwa, nipe nikupe kwake Salva, amekataliwa na walinzi kama wote. Bilombe kwenye dakika kama na hizi umewekwa pembeni hapa, mswako ni ule ule kulisaka lango la Bilombe. Silva amecheza ndivyo sivyo, amekataliwa na mlinzi Varane, ameweka mpira kumtafuta Viva, tena weka tena kwake Lewis, amejaza mpira kwa ndani, imekataliwa na walinzi kutoka Bilombe, imerudishwa tena kwa kichwa, imejibiwa tena kwa kichwa, imefika kwake Jamaa Hasta na ball, ameweka mpira mkubwa kumtafuta nahodha ni Rika huyu. Rika alichelewa kufikia kwenye mpira huo na shambulio linaanzishwa tena mdogo mdogo kwake John ambaye ndiye anatengeneza mpira yote hapo kutoka Fundisho FC. Amekataliwa na Alex, amepigwa mambo ya kizungu hapa, alitamani kupita na amepita. Varane kama kuelewa mchezo ilitokea wapi hili. Imewekwa pembeni kwake Jamasta na ball. Jamasta ameweka mpira mkubwa kumtafuta Blanco, tafsiri yake kwamba alicheza ndivyo sivyo. Christian amechukua nani hapa? Christian namba 12 kutoka Bilombe. Ni sabu nyingine inafanyika ama ni sabu ya kwanza kwenye timu ya Bilombe. Mwamuzi anaitwa na mwamuzi wa harakati ya kufidia zile dakika zilizopotea za mchezo, akiambiwa kwamba muda wangu hapo unasema kwamba kama wanipoteza poteza kama muda fulani hivi.
Sabu ya kwanza ya Bilombe, Cristiano anataka kuchukua nafasi ya nane. Mimi na wewe bado hatujafahamu. Imewekwa tena pembeni hapa kwa Alex, amecheza ndivyo sivyo, mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Bilombe, imekwisha kuanzishwa hapa. Dakika 5 za fidia za mchezo, tushuhudie nani atakayekuwa mshindi wa mchezo wa siku ya leo. Lakini matokeo ni bao 1-0. Bilombe ndio aliyokwenda kuweka utofauti. Umefika tena kwake mwamba yule yule aliyefanya utofauti, nahodha Rika na ball amechachafya wa kwanza, mpira kuweka mali kwake ja zote off target. Kama Jara Master angetakiwa tu kutafuta na kupata utulivu tu wa hali ya juu, ili uzi aliyovalia wa Bilombe. Mwamba huyu Roger Williams mkongwe, walimwaminia sana kijana Cristiano na Cristiano namba 12 mgongoni, mwalimu akimwambia kwamba wewe unatakiwa kucheza hapo kwenye point. Imekataliwa na walinzi pembeni hapa, imefika kwake namba 80 mgongoni wafundisho Guide amechachafya, ni Torres ametenda madhambi hapa, kipenga kimesikika na ni cha kuelekea, mpira ni wa kuelekea lango la Bilombe. 0 moja Bilombe afunga goli lemu. Ni kona, tuone kwenye kona kuna nini katika zile dakika 5 amecheza kona hapa. Jibia kwa kichwa, tafsiri yake kwamba amepiga kichwa mtoto, na lango la Bilombe bado lipo salama kabisa. Majogoo hawa wanawika kwa mara nyingine tena hapa, wameanzisha mpira tena kwake Ronaldo, imefika kwake namba 55, siri moja ambayo walikuwa nayo hapa imefika kwa Guide. Guide ameweka mpira pembeni hapa, Alex ameukataa mpira huo. Christian mpira wake ametena kwenda, ameukosa mpira huo, imewekwa tena pembeni kwake John. John amecheza mpira mzuri, amekataliwa naye Alex. Alex ana upinzani kabisa katika harakati ya kumzuia Guide, amemzuia pasavyo. Katika zile 100% anatumia 70% ambazo naweza nikampa katika kipindi hichi cha kwanza na kipindi cha pili alichokwenda kuzuia. Alizuia vizuri sana hapa. Hii ndio Bilombe. Wamecheza mpira ndivyo sivyo kwa namba 7. Cheza mali na Bilombe anaanzisha mpira kumtafuta Cristiano. Cristiano ball namba 12 amepoteza ball. Mpira wake wa kwanza kucheza kabisa ila kugusa katika dakika hizi 5 alizokwenda kuaminika na mwalimu Christian. Aliambiwa punguza pressure kijana, mpira uchezwe, acha mambo ya paratarara. Mpira umekwisha kuanzishwa hapo pembeni, umejibiwa kwa kichwa naye Casemiro. Alex amecheza mpira vizuri sana hapa. Katika zile dakika 5 zilizofidiwa hapa ni kama dakika 2 zimekwisha kukata za mchezo hivi. Machozi kama inawalengalenga ndugu zangu wa Zone ya 10, lakini Mungu sio Asumani. Pengine katika dakika hizi anaweza akafanya kitu. Tutamuuliza Asumani hapa. Imekwisha kurushwa pembeni hapo. Casemiro amecheza kwa kichwa, imefika kwake Jamast. Jamast ametendewa madhambi, lakini mpira ni wa kunufaisha vijana. Wameanzisha mpira mkubwa kulisaka lango la Bilombe, na ni kwamba zile dakika zinakwenda kufika kikomo. Mshike mshike wa hali ya juu, lakini Salva kwenye ball amecheza vizuri sana kuweka mali pembeni, ameweka mpira mzuri sana. Kila kilichokuwa na mwanzo huwa akikosi mwisho. Zile dakika ni kama zinakwenda kufika kikomo hivi. Shot off target ilikuwa ni moja kati ya tukio la mwisho sana ambalo pengine lingewapa tumaini. Machozi na mpira uko pembeni hapo, umewekwa mpira mzuri, imefika mwisho, mpira umekwisha. Bilombe ndio walikwenda kuipachika bao moja.
Ambaye alitupashia utofauti katika uwanja huu wa zoni ya 14.